Kama nilivyosema, hii ni multi-stakeholder platform. Multi-stakeholder platform maana yake ni kwamba mkulima yeye ni mlengwa mkuu, lakini kuna washikadau wengi wengi huko. Kwa hiyo kuna watu wanatoa mbegu, kuna watu tunasema off-takers, wanunuaji wa zile nani. Kwa hiyo hawa washikadau ni watu ambao tunafanya nao kazi na, of course sio kwamba tayari wote wapo, lakini kuna ambao tayari tumeshaanza kufanya nao kazi kwenye sekta mbalimbali. Ni platform tumeiweka kwa ajili ya kumchaji mkulima. Kwa hiyo mkulima ataendelea kufanya vitu vyake kama ambavyo anafanya. Kitu tunachosema ni kwamba platform hii inaleta urahisi wa watu kuwasiliana na mkulima, watu wanao kwa mfano nimetoa mfano wa mabenki wakitaka kuwapa wakulima mikopo ni ngumu kidogo, kwa sababu mkulima hajulikani amevuna nini, amevuna kiasi gani, transaction history zake hazipo. So platform hii inakupa hiyo transaction history, inakuwezesha kuwasiliana na mkulima. Tumesema mkulima ambaye yuko Kilalo uko Bariadi hutakiwi kumpa taarifa za mkulima ambaye yuko Mbeya, kwa maana ya hali ya hewa, hali ya udongo na kadhalika. So hii platform inakuwezesha kufanya mawasiliano madhubuti kwa ajili ya mkulima kwa maeneo aliyopo. Kwa kama unapeleka taarifa za hali ya hewa, taarifa za mbegu, vyote hivyo vinawezekana kwa kutumia platform hii. Lakini ifahamike kwamba sisi sio wataalamu wa kilimo, so platform hii inategemea pia wataalamu kufanya kazi na washikadau wengine kwenye sekta ya kilimo ili kusudi waweze kuleta sasa utaalamu wao. Kwa hiyo kama ni pembejeo, kutakuwa kuna watu wa pembejeo wa kupeleka pembejeo kwa mkulima. Kwa hiyo sio kwamba pembejeo sasa itakuwa ghali kwa sababu imepelekwa kiteknolojia, hapana. Sio kwamba mkulima atalipwa pungufu kwa kuuza mazao yake kidijitali kwa sababu ameuza kidijitali, hapana. Platform tu inaleta transformation kwenye sekta. Tuji kubadilisha taratibu zilizopo. Serikali imeshaweka utaratibu. Sisi tunacholeta ni platform kwa ajili ya kufuata ule utaratibu. Kwa hiyo kwa mfano leo mwaka huu tunafahamu serikali imesema mkulima auze mazao yake kupitia AMCOS na alipwe cashlessly. Kwa hiyo utaratibu huo utafuata hivyo hivyo, na kwa swala la kwamba kuna middleman si la kwetu actually kulizungumzia. Sisi tunasema okay, kama utaratibu ni huu, mfumo wa kufuata huu utaratibu huu hapa. Swala la yule mtu wa kati ni swala la tunasema ni wale serikali kulishughulikia zaidi kadiri ambavyo itaona inafaa, lakini kwetu sisi tunaleta platform ifuate utaratibu ambao umewekwa na serikali.
Jina langu ni Kenneth Bengesi, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Sukari Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe Hussein Bashe ambaye angependa sana kuwa pamoja nasi, lakini kwa bahati mbaya kutokana na majukumu ya kitaifa hakuweza kushiriki nasi. Nichukue fursa hii kuwashukuru washiriki wote walioona umuhimu wa kuwa pamoja nasi katika tukio hili muhimu katika maendeleo ya nchi yetu, hasa tunapoongelea habari ya kufanya transformation ya kilimo kwa kutumia teknolojia au kutumia ubunifu. Serikali inatambua mchango muhimu wa kukuza uchumi wa nchi unaotokana na ubunifu na matumizi ya teknolojia. Hakika ni jambo la kujivunia kuona mwamko mkubwa ulioonyeshwa na wadau mbalimbali wa ubunifu katika maadhimisho haya, na tunatarajia kwamba mchango ambao unakwenda kutolewa na wabunifu mbalimbali katika hadhira hii utakwenda kuleta mabadiliko makubwa sana katika kuendeleza sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ina umuhimu mkubwa wa kijamii na kiuchumi nchini. Kilimo ndiyo uti wa mgongo na msingi wa uchumi wa taifa la Tanzania. Kama tunavyofahamu, kilimo kimekuwa kikichangia zaidi ya asilimia 27 katika ukuaji wa uchumi, lakini vile vile kinatoa ajira zaidi ya asilimia 70 kwa wananchi walio kwa nguvu kazi, na vile vile inatoa mchango mkubwa sana katika kuingiza fedha za kigeni. Kwa hiyo sisi kama serikali tunapoona ubunifu ambao unalenga kukuza sekta hii muhimu Tunatoa sapoti yote kuhakikisha kwamba kile ambacho kinatoka kwa wabunifu kinakuwa na mafanikio ili kiweze kutoa mchango unaotarajiwa. Ndugu wadau wa ubunifu, serikali inafanya juhudi kubwa za kuwekeza na kukuza kilimo nchini kwa kutambua umuhimu wa sekta hii, na kwa sasa tunajua kuwa wakulima wetu wengi bado wanakutana na changamoto za aina nyingi katika utekelezaji wa shughuli zao. Wakulima hasa wale wadogo wadogo ambao ndio wengi wana changamoto ya kupata rasilimali muhimu zinazoweza kukuza uwekezaji katika shughuli yao kuu ya kilimo. Rasilimali hizi ni pamoja na kupata taarifa sahihi kwa wakati mwafaka, kupata huduma za kifedha ikiwemo mikopo na bima, kupata pembejeo, kupata masoko ya uhakika kwa mazao yao na kadhalika. Na tumeona kwenye hii showcase ya Vodacom ambayo tumeishuhudia wote, nafikiri imeweza kugusa maeneo haya ambayo tumekuwa tukiyaona kama changamoto kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni matumaini yetu kama serikali kwamba huu ubunifu ambao unakuja ukiunganishwa pamoja na ule mwingine ambao kwa namna moja au nyingine hautambuliki, unaweza ukafanya transformation kubwa ya sekta yetu ya kilimo na ikaweza kutoa mchango mkubwa kuliko unaotoa kwa sasa. Hali hii pia inachangiwa na ubunifu kwa taarifa sahihi za uhakika kuhusu kilimo na shughuli zinazofanywa na wakulima. Pia kuna ufinyu wa taarifa sahihi kuhusu hali halisi ya masoko ya mazao zinazowafikia wakulima. Kwa hiyo tukiweza kutumia ubunifu kama huu ambao tumeuona hivi sasa, tuna imani kwamba utakwenda kutatua matatizo mengi ambayo yamekuwa yakirudisha nyuma juhudi za kuendeleza sekta ya kilimo. Lengo kuu la serikali katika kukuza matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini ni kwa sababu njia mojawapo ya kufikia malengo yetu ya kitaifa ni kuhakikisha kwamba tunawekeza katika miundombinu ambayo inasaidia kukuza ubunifu na sayansi ili iweze kuwa na mchango ambao utakuwa na manufaa makubwa kwa nchi lakini na kwa taifa kwa ujumla. Ndiyo maana Wizara ya Kilimo imeandaa mkakati wa kuboresha sekta ya kilimo kupitia matumizi ya teknolojia za kisasa. Nafikiri mmesikia msemaji wa Wizara ya Kilimo kwamba amesema kuna baadhi ya initiative ambazo tayari wizara ilikuwa imekwisha kuzianza, lakini hatuwezi kuignore teknolojia zingine ambazo ziko nje ya mfumo wa wizara. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba zile initiatives za wizara ambazo tayari zinaendelea basi zitafanya kazi pamoja na hii mifumo mipya ambayo inaundwa ili kuweza kucomplement kwenye maeneo yale ambayo tunafikiri kwamba mifumo hiyo inahitaji kuwa either interfaced au iweze kufanya pamoja ili iweze kuwa na impact ambayo inatarajiwa.